Wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Pokea msaada. Pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada, pokea msaada katika jina la Yesu Kristo. Kila uweza wa adui uliokukalia kwa jina la kisukari na kuondosha ewe ugonjwa kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Nguvu zake aliye juu na zikufunike kama kivuli, na uponyaji wa kimbingu utokee katika mwili wako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Mungu awabariki na Bwana aendelee kuwatendea mema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Sante. Haya, haya mama. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Anita Bwile, napiga simu nikiwa Tarime.
Anita, karibu kwenye kipindi cha maombi.
Asante mchungaji. Mchungaji, mimi na shida moja inayonisumbua.
Ndiyo mwanangu.
Yaani shida inayonisumbua ni kwamba familia zangu hazielewani. Shangazi zangu hadi wanamfunga mama yangu, alafu mimi mwenyewe nikipata mahusiano naweza, yani nakaa kwenye yale mahusiano ndani ya miaka 2, miaka 3, huyo mtu ananiambia tunakaribia kuoana, alafu naishtukia tu yule mtu ananiambia, yani ananiacha tu ghafla, sijui shida ni nini.
Sawa sawa. Mungu ni mwema na Mungu ni msaada wako. Mengine nitakushauri, utanipigia simu baada ya kipindi. Mengine sababu za kuachwa tutakwambia kwamba kama kuna vitu umefanya, basi tutaomba pamoja na wewe, lakini tutaomba hilo la amani katika familia yako, maana Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Inua mikono yako. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu ambaye amepiga simu kwa imani ya upatanisho, na neno lako linasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Anita amekuwa mpatanishi katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Ndani ya mwezi huu akaone amani katika ukoo wake, akaone amani katika familia yake, akaone amani kwa wazazi wake katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, vile umemshurutisha kupiga simu ndivyo ambavyo kajidhihirishe kwenye maisha yake kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua macho na masikio yake, ninafungua uweza na mamlaka yake katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakutukuza kwa ajili ya familia, kwa ajili ya amani. Amani yako ikawepo. Mungu umesema ndugu huwekwa kwa ajili ya shida, na asijitenge mtu awa yoyote na mtu mwenye damu pamoja naye. Kwa Yesu Kristo ninayatia muhuri maneno haya, amani ikawepo katika nyumba yao katika jina la Yesu, amen. Sasa Anita, kwa habari ya kuachwa, changamoto nyingine, maandiko yanatukataza kabisa kushiriki tendo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Unapompa mwanaume mwili wako kabla ya ndoa, inakuwa ni sababu ya kukuacha, kwa sababu anakuwa hana sababu nyingine. Kawaida mwanamume akilala na msichana anamchukia. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Amnoni, alipomtenza nguvu Tamari akamchukia kabisa. Umeokoka?
Ne?
Wewe umeokoka?
Ndiyo, nasali.
Okay, kwa hiyo hebu angalia njia zako. Kama uliwahi kulala na mtu kabla hamjaingia mkiwa kwenye mahusiano, hicho ni kitu ambacho kinaloga mahusiano ya wasichana wengi sana.
Kwamba bado hamjaoana, mnasema tuonje, hamjaoana, mnaanza kuishi unyumba. Vitu vya namna hiyo vinafanya lazima mambo yaharibike. Kwa hiyo kama si hivyo, basi utanitafuta, tutashauriana zaidi jinsi ya kuishi kwenye mahusiano mpaka yafikie kwenye ndoa. Mungu akubariki sana Anita.
Amina.
Amen. Ya. Bwana asifiwe. Halo.
Amina, mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu katika kipindi chetu cha Prayer Zone.
Asante.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Glory, napiga simu kutoka Morogoro.
Lili. Unaitwa?
Naitwa Glory, napiga simu kutoka Morogoro.
Karibu.
Mimi shida yangu, naomba unisaidie mtumishi kuomba nipate uhamisho wa kikazi, niwe karibu na familia.
Ndio. Okay.
Ndiyo,
Okay. Sawa.
ndiyo, amina.
Nitaomba unitumie message, unataka kuhamia wapi, kutoka wapi, kwenda wapi, those confidential information, send me SMS.
Sawa mtumishi.
Lakini nitaomba kwa ajili yako.
Amina.
Jesus Father of Glory, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Anajua kabisa ya kwamba wito wa kwanza ni wito wa familia. Yes Lord. Thank you Holy Spirit. Unayefanya njia mahali ambapo hapana njia. Ninatamka neema kwa ajili ya Glory katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Katika jina la Yesu. Haleluya. Asante kwa kuwa Bwana umefanya na itakuwa kama moyo wake Glory unavyotamani ndani ya mwaka huu. E Bwana, ukafanye njia mahali ambapo hapana njia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ameinua msaada wake kutazama milima, msaada wake u katika wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, ufanyaye mito ya maji jangwani, ufanyaye chemichemi ya maji jangwani. Basi Bwana ukamtende mema mjakazi wako katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen. Asante mchungaji.
Yes, Mungu atakapokuwa anakupa wazo kumfuata yeyote, kwenda popote, kuandikia popote, fanya na Mungu yuko pamoja na wewe.